Kwanza matokeo umepokeaje?
Kwa furaha naweza kusema hivyo kwa sababu nikiangalia hali ya uwanja wa CCM Liti, mashabiki waliokuja kutusapoti walikuwa ni wengi na wamefurahi. Kwa hiyo ushindi wa namna hii unafuta deni, kwa sababu Azam tulicheza nao nyumbani kwao, walitufunga goli dakika ya 44 kama ambavyo umenikumbusha, na sisi tulikuwa tunakuja leo kwa lengo la kuhakikisha kwamba walipata alama nyumbani kwao, wasipate alama nyumbani kwetu. Kwa hiyo kama bora mzani ubalansi, na sisi tuendelee kubaki na alama tatu za hapa nyumbani kama ambavyo tumekuwa tukifanya. Na ukifuatilia desturi yetu kwa uwanja wa CCM Liti, hatujawahi kupoteza mchezo zaidi, bahati mbaya tu tulipoteza mara moja dhidi ya Coastal Union, lakini tumeendeleza kile ambacho tumekuwa tukikifanya, kupambana katika uwanja wa nyumbani kuhakikisha tunapata alama zote tatu, na leo tumezipata, tunamshukuru. Na la ziada, alama hizi tatu zinaenda kutusogeza kwenye kuiana point. Ukiangalia sasa hivi katika msimamo wa ligi, Azam na sisi point zimefanyaje? Zimelingana. Sasa tuna shauku mchezo unaofuata, hatuwaombei, wanasema adui muombe njaa. Tunaombea mchezo unaofuata wapoteze, na sisi mchezo unaofuata tuweze kupata matokeo ili tuvuke tukae pale juu, na tukishaka namba tatu, malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunang'ang'ania pale, ili hata ikitokea bahati mbaya tuka drop, basi tunamaliza ligi tukiwa kwenye nafasi yetu ya 4.
Pengine ikawa ni Jumatatu tulivu sana kwa upande wa kwenu. Tunaona Azam FC wameweza kuitengeneza tension kubwa katika mchezo huu wa leo. Mashabiki wameitika kweli kweli, na hii ndivyo tunaweza kusema ni mara ya kwanza labda. Pengine labda mcheza na hivi vilabu viwili vikubwa, aidha Simba ama Yanga tu tunaona ufuriko kwa namna huu wa viwanja. Kwanza umejisikiaje ukiwa kama msemaji, then tunaona uwanja kama hivi umefurika?
Hii mechi ilikuwa na msisimko aina yake kwa sababu mashabiki wengi waliona tulichokifanya Zanzibar. Tulikutana na Azam kule katika kombe la Mapinduzi na tukapata ushindi mnono. Sasa walitamani kuona je, ile nguvu ambayo tuliitumia kule na morale ambayo ilifanyika kule itaonekana hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ni ya kivutio kusema kweli, na ndio maana watu wengi wakaja kujitokeza kwa shauku, kwa sababu walijua tayari tuna ubavu wa kupambana na Azam. Tulipata magoli mazuri mengi, na hapa nyumbani ilikuwa ni mchezo wa ligi kwenda kuhakikisha kwamba tunafuta makosa yale ambayo tuliyafanya katika mchezo uliopita, na ndio kilichotokea. Kwa hiyo haishangazi kuona watu wamejitokeza kwa wingi, kwa sababu hilo lilikuwa limebaki kama deni. Endapo tungefungwa wangekuwa disappointed, lakini walichokitarajia ndio ambacho wamekipata, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Pengine ndani ya dakika 90 za leo mmeanzisha uteja tena rasmi kwa klabu ya soka ya Azam FC. Je, huu ni uteja kabisa ambao kwa wachezaji kwa klabu ya soka ya Azam?
Ukimuuliza Ibu hilo swali anajibu tu, ndo football. Ndo football.
Lakini tunataka kusikia majibu.
Lakini hamna, inatupa confidence kwamba tunaanza kupunguza hofu na timu kubwa, kwa sababu Azam ni timu kubwa, ni timu nzuri. Unapokutana na Azam mara mbili mfululizo unaifunga, si jambo dogo, ni timu nzuri. Sisi ni mwaka wetu wa kwanza, ukiangalia timu yetu bado ni ngeni. Tumefanya usajili wa wachezaji wengi sana dirisha dogo, bado hajapata muunganiko na timu, lakini unapokutana na timu ambayo ina uzoefu kama hivi na makocha wazuri, mnapata matokeo mara mbili mfululizo, inajenga confidence. Siwezi kusema ni uteja, lakini nadhani kwenye mechi zinazofuata tutakuwa hatuna pressure tena ya mchezo.
Tulizungumzie hili, tumwangalie Ibrahim Ajibu Kadabla, Ibrahim Ajibu Migomba. Pengine klabu ya soka alotoka, klabu ya soka ya Azam FC ndiko alikotoka, lakini leo hii ameingia, ameonyesha performance kubwa sana. Unamzungumziaje Ibra Kadabla, Ibrahim Ajibu Migomba?
Ibrahim ni mchezaji mzuri kusema kweli, na ndio maana tukamsajili. Sisi hatusajili wachezaji kwa sababu tu tunasajili. Tuna mahitaji ambayo benchi la ufundi imeona tunahitaji mchezaji wa namna fulani, na mmoja wa wachezaji ambao benchi la ufundi imekuwa likiwahitaji kwa muda mrefu tangu kipindi cha dirisha la kwanza lile kubwa lilofungua, kwani Ibrahim Ajibu, ila mazungumzo na mikataba yake ya timu alikuwa anachezea mwanzo haikuruhusu. Kwa hiyo tukamsubiri dirisha dogo, mambo yamekaa vizuri, tumempata na unaona kabisa hatukufanya uamuzi mbaya, tulifanya uamuzi sahihi kumleta Ibrahim Ajibu na anatupa kile ambacho tulikitarajia.
Hussein Masanza, wewe ni afisa habari, ndo picha ya club. Unaweza kumwelezea vipi Bruno Gomes kwa muda mchache?
Jamaa bana. Bruno Gomes anazidi kudhihirisha ubora wake kwenye kila mechi. Yaani Bruno kila siku zinavyoenda kiwango chake kinazidi. Sasa hivi sidhani kama unaweza kutaja viungo tatu bora katika ligi yetu ya NBC ukashindwa kumtaja Bruno Gomes. Kwanza ni kiungo ambaye mimi napenda kumuita Bruno ni kiungo, ni mkabaji, kiungo si mshambuliaji, yani ana sifa zote. Hai kawaida, sio kitu cha kawaida kuona kiungo anapata magoli mengi sana. Ukiangalia kwenye timu yetu sasa hivi Bruno ana magoli takriban 7 kama sikosei, 7, si ndio? Ni kiungo, nafasi yake sio ushambuliaji, lakini kila mechi anapambana, anapata goli na amekuwa akitupatia matokeo mazuri sana kwenye kila mchezo. So ni kiungo mzuri sana, ni kiungo bora. Mimi ukinitajia nafasi tatu za juu, nitamtaja Bruno Gomes. Ni kiungo namba 1 Bruno Gomes, kiungo namba 2 Bruno Gomes, kiungo namba 3 ni Bruno Gomes.
Michezo 21 point 43, utofauti ni wa magoli na Azam. Hii inatupa taswira gani kuelekea mwishoni mwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Kiukweli sisi focus yetu kubwa ni kwenye kupata Point kwenye kila mchezo. Yeah, Azam wamefanya vizuri, wamepata magoli mengi, lakini sisi focus yetu ipo kwenye alama. Na ndio maana hata ukiangalia mchezo wa leo tulikuwa tunatengeneza nafasi nyingi sana, lakini tulikuwa tunalinda pia kuhakikisha kwamba ile alama tatu tulizopata tunabaki nazo, kwa sababu ndio ilikuwa lengo la mchezo. So ni jambo zuri kwa Azam kuwa na magoli mengi kwa sababu inaweza huenda yakawasaidia huko mbele, lakini sisi tukifocus na point, maana yake hata wale wakiwa na magoli mengi sisi tukiwazidi point, maana yake sisi tuko salama zaidi. Kwa hiyo bado tuna focus zaidi na point, na naamini benchi la ufundi kama wataona kuna haja ya kuanza kupambana kupata magoli mengi ili kujitengenezea nafasi nzuri zaidi, itakuwa ni jambo jema pia.
Mmoja kati ya wachezaji ambao walikuja wakawasha kweli kweli, Dario Federico, mmoja kati ya mchezaji mzuri, hatumuoni kwenye benchi, hatuoni taarifa zake.
Swali ameishi.
Hii imekaje?
Taarifa zake hamzioni wapi wakati mimi natoa taarifa za Dario kila siku?
Just hapa.
Taarifa za Dario zilizopo ni kwamba kwanza alikuwa na majeruhi na amekuwa na majeruhi ya muda mrefu kusema kweli. Kwa bahati nzuri amekuwa akishiriki mazoezi taratibu taratibu na timu, hakupata nafasi ya kucheza kwa sababu bado hali yake haijatengamaa kuweza kucheza. Kocha bado hajaridhishwa na kiwango cha kuweza kumrudisha uwanjani, lakini yupo hata leo nadhani waliokuwa majukwani wamemwona Dario alikuwa amekaa pale anafuatilia mchezo vizuri kabisa. Tutarajie akipata uimara kabisa ataendelea kufanya majukumu yake kwa sababu bado ni mchezaji wa Singida Big Stars.
Shukrani sana.
Peace.